Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Kwa majina naitwa Paul Msule, ni project manager wa Majinja Fish Farm. Karibuni sana. Hii leo tuna zoezi ambalo lipo kwa ajili ya kuweza kufanya production ya vifaranga. Kwa hiyo tupo katika hatua ambazo za awali ambazo tunaweza kupata vifaranga vya samaki kwa ajili ya kuwafuga samaki kwa miradi yetu, pia kwa ajili ya kuweza kuwauzia jamii yetu ambayo inatuzunguka na jamii ya Mbeya na mikoa mingine ya karibu ya nyanda za juu kusini. Kama unavyoona, hii ni primary stage ya kuweza kupata mbegu. Kwa hiyo tumefanya pairing. Hizi unazoziona ni hapanet. Hapanet ni maeneo maalum ambapo samaki jinsia ya madume na majike ya wanaweza kuunganishwa kwa ratio maalum, ambapo wanaweza kuweka samaki wawili wa kike na madume moja. Kwa hiyo kuna ratio mbalimbali 1 2 up na kuendelea. Kwa hiyo sasa hapa hii hatua ambayo hawa sasa majike wataweza kutaga mayai na madume wataweza kufertilize au kurutubisha. Baada ya kurutubisha, sasa tunakuja na zoezi ambalo la kuweza kunyang'anya mayai linaitwa egg robbing. Baada ya kuweza kunyang'anya mayai sasa ambayo yasharutubishwa, sasa tunapeleka katika maabara yetu. Kama tunavyoona Majinja kama Majinja ipo kwa ajili ya kutekeleza adhima yote iliyoiandaa au iliyoiandaa katika jamii. Kama mwanzo tuliweza kuonyesha kwamba samaki wanaweza wakafugwa na waweza wakavunwa. Tuliweza kuimport vifaranga kutoka katika mikoa ya jirani ambapo kuna maabara kule za vifaranga. Kwa hiyo tuliweza kupata mavuno na tukaweza tukaachieve. Kwa hiyo hii iliweza kuwafundisha jamii kwamba samaki anaweza kafugika katika haya mazingira. Kwa hiyo sasa tukaona, je, kwa nini tusisaidie, tuende extra mile sasa tuweze kuisaidia jamii yetu nao waweze kufanikiwa kama sisi tulivyofanikiwa. Kwa hiyo sasa Majinja kama Majinja inakuja na mkakati ambao wa kuweza kuandaa vifaranga vyenye ubora wa kisasa ili tuweze kuwasaidia jamii ambao wanafuga samaki na wao waweze kufuga na wao waweze kupata kitoweo chao, wapate samaki kiurahisi kabisa. Hii ni hatua ambayo hatua yetu ya pili sasa, baada ya kuwanyang'anya samaki mayai, sawa, ndio tunaleta maabara katika majagi maalum yanaitwa incubation jar. Kwa sasa haya majagi sasa yana supply, yanaruhusu continuous supply ya maji ambayo inaruhusu uwepo wa oxygen unaozungusha mayai. Kwa baada ya siku kadhaa mbili au tatu, sasa haya mayai yanaweza kuanguliwa. Kama mnavyoona hivi vifaranga viko tayari kabisa, vishaweza kuanguliwa. Kwa hiyo hawa ni samaki. Kwa hiyo sasa baada ya hapa sasa tunaenda sasa katika hatua ya tatu ambayo inaitwa malezi au nasari. Hii baada ya kifaranga kuanguliwa kitakaa siku 27, kitalishwa chakula cha dozi ambayo hiyo dozi ina homoni ndani yake. Hii dozi itakuwa inafanya kazi ya kufanya sex reversal. Sex reversal ni kubadilisha jinsia. Kwa hiyo hivi vifaranga hivi sasa vyote vitakuwa madume matupu. Kwa hiyo sasa baada ya siku 27 au mwezi mmoja hivi vifaranga vitakuwa madume matupu ambavyo vinaitwa monosex. Kwa hiyo sasa mkulima au mwekezaji au vikundi vyovyote vitaweza kufuga hawa monosex, watafuga kwa tija na kibiashara zaidi. Maana yake hivi vifaranga vinakuwa vya kisasa kwa sababu vinakuwa vina sifa kuu moja, vinakuwa katika ratio au uwiano unaofanana. Kwa hiyo kabisa rai yangu katika jamii, tunawakaribisha sana Majinja Fish Farm.
Waweze kunufaika na huu uwekezaji na hii fursa. Wakaribie hapa katika maabara yetu ya kisasa kabisa ambayo ni namba 1 na nyanda za juu kusini. Wataweza kupata vifaranga vyenye ubora ambavyo vitaenda kuboresha miradi yao na vitaweza kurahisisha uwekezaji huu. Pia unaweza kurahisisha gharama ambazo waweza kuwa wanatumia labda kwenda Dar es Salaam kwenda kutafuta vifaranga. Hapa ni karibu tu, tuko Tukuyu, nakaribishwa, mtaweza kupata vifaranga bora vya monosex. Kama samaki ili aweze kuliwa katika production stages, kuna stages kama 2 au 3. Stage ya kwanza ni kutoka kwenye yai, kutoka kwa mzazi, samaki mzazi. Baada ya hapo tunampeleka katika incubation jar ambayo hii ndio maabara. Huyu samaki ataweza kuanguliwa. Baada ya kuanguliwa atakaa mwezi mmoja, atalishwa chakula cha hormone ambapo ataweza kubadilishwa jinsia, watakuwa madume matupu. Baada ya hapo sasa mkulima ataweza kumchukua huyu samaki aliyokuwa ameanguliwa, atakaa katika grow out ponds ambayo ni stage ya mwisho, ataweza kufugwa, atakaa katika miezi ipatayo 6. Kwa hiyo baada ya miezi 6 sasa samaki huyu akifugwa vizuri katika vigezo na vya kitaalamu ataweza kufikia uzito wa table size, ambayo uzito wa kwenda kuliwa kwa mlaji. Kwa hiyo hizi ni nursery tanks zitaweza kutunza vifaranga ambavyo vitakaa baada ya wiki 2 au 3. Na hivi vifaranga vikiwa humu sasa vitalishwa chakula cha dozi, ambayo chakula cha hormone, ambapo katika huu muda sasa ndio samaki ataweza kubadilishwa jinsia. Maji yatakuwa yanajaa humu, alafu pia kutakuwa kuna aeration system ambapo kutakuwa kuna mashine za oxygen. Kwa mashine za oxygen humu zitakuwa zina provide oxygen kwa hivi vifaranga vyetu ili viweze kuweza kuishi vizuri.
Kwa majina naitwa Dacho Deus Salela, nipo kama technician wa Majinja Fish Farm. Kwa hapa kazi yangu kubwa ni uzalishaji wa vifaranga vya samaki aina ya kambale na sato. Lakini hapa mbele yetu tuna faranga aina ya sato ambao tunawaangua kitaalamu. Tunameng'anya mayai, mayai yanakuja maabara kama mfumo wa maji kama unavyoona, tuna flow through system, maji yanaingia na kupitisha mayai ndani ya siku 3 mpaka 5 kutegemea na hali ya joto tulionayo, mayai yanainguliwa yanakuwa tayari vifaranga. Kwa hiyo kutoka hapa sisi tunawalea kwa muda wa wiki moja, tunaita pre-nursery, wiki moja mpaka wiki 2. Baada ya wiki moja mpaka wiki 2 tunawaweka kwenye nursery ambao ni mabwawa yetu yatakuwepo nje pale, lakini kwa sasa hivi tunawalea ndani kwa sababu system yetu haijakamilika vizuri, ila tumeimarisha. Kwa samaki tulionao wanaweza kumudu hali ya hewa ambayo ni hali ya baridi kiasi na hali ya joto kiasi. Kwa hiyo kwa mazingira ya huku kusini hali ya hewa mara nyingi ni baridi, lakini pia kwa sababu sato na kambale wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia hali zote za mazingira. Kwa hiyo hata kwenye baridi ukuaji unakuwepo, lakini kuna delay kidogo ya ukuaji. Ila kwa kuboresha mazingira ya ukuzaji wa samaki, ikimaanisha hatchery ya kisasa na mabwawa yaliyojengwa kitaalamu, samaki wanakuwa vizuri kwa wakati bila kuathirika na ile hali ya mazingira.
Naitwa Sala Sajile, nipo kijiji cha Sukula. Nimenufaika kufanya kazi hapa, wamenipa kazi hapa ya kuotesha vifaranga vya samaki, kulisha vifaranga vya samaki na vinginevyo.
Naitwa Bisheni Ibrahim Malia, nimetokea Makete. Nimekuja, nimenufaika kufanya kazi hapa kwa kazi ya ulishaji wa samaki na ufugaji pia. Nimejifunza toka nimekuja, nimejifunza vitu vingi.
Mbeya.
Unaangalia ule ujazaji wa maji kwenye mabwawa na unaangalia ulishaji wa samaki.
Naitwa Matilda Ijande, ni mwanakijiji katika kijiji hiki. Kwa kweli huu mradi umetuletea mafanikio mazuri sana katika kijiji chetu. Tumenufaika kwa baadhi ya vijana kupata ajira kama mlivyoona.
Vile vile tumenufaika kupata umeme. Mimi binafsi nimejifunza jinsi ya uhudumiaji wa samaki, nimejua jinsi samaki wanavyozaliana, nimetembelea mabwawa ya samaki. Kwa kweli nimemshukuru sana Mzee Majinja kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kijijini kwetu.
Sadiki Fredi ni mkazi wa kijiji hiki. Kupitia huu mradi wa Fish Farm tumepata kupata umeme na kidogo katika mazingira yetu ya kijiji hiki yamechangamka kama tunavyoona. Lakini pia kupitia huu mradi imetupa fursa na sisi moja mbili tatu tunaweza tukafanya kazi tukapata hela yoyote ambayo itasaidia katika shughuli zetu za kila siku. Lakini pia kupitia huu mradi huu wa Fish Farm tumeweza pia kujifunza jinsi ya ufugaji wa samaki kama tulivyoona huko nyuma ufugaji wa samaki. Kwa na sisi tunapata hamasa ya tukipata sisi fursa tuje tuweze kufuga samaki kwa sababu tumeshaona umuhimu wake katika afya lakini pia katika mazingira.
Okay, sasa sema tunashukuru Mzee Majinja kwa kutuletea.
Kwa hivyo.
Jina naitwa Labson Lenadi, ni mkazi wa kijiji cha Sikula. Pia nanufaika na huu mradi wa Sikula Valley ambao upo chini ya usimamizi wa Majinja. Pia nashukuru huu mradi unatunufaisha na kupata ajira, pia na tunapata samaki kirahisi, hatuendi kutafuta sehemu zingine kama huku maziwani au samaki watoke si Mwanza, tunapata hapa hapa kijijini.
Kwa majina naitwa Mathayo Angumbwisi Rampa, ni mkazi wa kijiji cha Siukula. Tumefurahi kwa ujio wa mradi wa Majinja kwa sababu hapo awali kulikuwa hamna hata umeme. Sasa hivi tumefurahi umeme umekuja na amewekeza hapa mabwawa. Tumefaidika sisi wananchi kupata mbegu ya samaki kwenye mabwawa yetu. Tunaomba wawekezaji wengine wakaribia hapa Siukula, fursa zipo nyingi, na tuna maparachichi, migomba pia na chai zipo.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,